Thank you so much. And let us welcome the next group that will show us how to bud a plant by grade 6 boys.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Here in front of you, we are going to show you how we budded plants. First, what is budding? Budding is a scientific process which consists in a production of a new plant. Equipment used in budding. First, a knife. An iron scientific name called scion. A bud in a matured plant. And a seedling that is going to be a matured plant. First of all, we shall take the bud, we peel the leaves. We peel the leaves as I show you. After that, when we finish peeling the leaves, we take the bud, we sharpen it. We sharpen it two sides equal. We sharpen it as I show you. After finish sharpening, we take the seedling, we piece it 2 times. Then we join it with the bud. In order for the wound to be recovered well, we shall take the nylon scientific name called scion. We shall tie it hardly in order to not release water, air, and air. We tie it hardly as I show you. Dear parent, in front of you we are standard 6 pupils at Ibun Jazar Primary School. I am here in front of you to explain about advantages of budding the plant and the advantages of the plant. First of all, if you bud a plant, you will eat fruit early. It will not take a long time to grow. Second, if you bud a plant, you will eat fruit. Third, plant, it helps us to give us shade. Fourth, generally, plant release out oxygen in the process of photosynthesis that we breathe it in. Plant, it helps us in the conservation of the environment. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In front of you, as we can show you, this is a plant that is being budded 1 month ago. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wazazi, Wageni rasmi na wanafunzi kwa ujumla. Mbele yenu kuna hawa vijana ambao wameonyesha tukio la kisayansi hapa ambalo kwa Kiswahili chake tunaita ubebeshaji wa mmea. Ubebeshaji wa mmea unaweza ukawa mchungwa na mchungwa, mchungwa na ndimu, mchungwa na mlimao, mfenesi, mparachichi, mwembe na mwembe. Kwa hiyo tukio hili hawa vijana pia wanajifunza wakiwa hapa Ibun Jazar kupata ujuzi mkubwa ambao pia unaweza kuwasaidia huko mbele ya maisha yao. Lakini pia walijitahidi kufanya hili tukio ndani ya mwezi mmoja kabla, wakaubebesha huu mti ambao tayari leo wametuonyesha namna wanavyobebesha kama mnavyouona hapa ndugu wazazi. Kwa hiyo huu mti ni mti ambao wameubebesha vijana wenu ambao mmetuletea kwa kutuamini hapa Ibun Jazar, na wanaonyesha jitihada za kwamba wao ni wanasayansi ambao wanataka kufikia malengo yao. Hivyo basi ndugu wazazi, tunachoomba mtuamini. Tunaomba mtuamini, tunaomba muiamini shule yenu Ibun Jazar kwamba inajitahidi kutoa vipaji na bado walimu tuna nguvu za kutosha na bado hazijaisha, bado tunahitaji vijana wengine waje hapa muwalete ili tuweze kuwafanya na wao wawe walimu wa sayansi, mainjinia, madaktari, maafisa miti kama hawa hapa tunaoona hapa mbele tayari mnaona kabisa hawa ni mabotanisti hawa. Kwa hiyo kwa kusherehesha hili tukio, ndugu wazazi, naomba niwakabidhi wao wenyewe huu mti, watajua namna gani wataufanyia huu mti, lakini nahisi kabisa huu mti utakuwa na lebo ya kwamba haya ni mahafali ya Ibun Jazar 2025 ya darasa la 7 ambao leo wanatuaga. Kwa kusema haya, ndugu wazazi, niwashukuru na ndugu wageni rasmi, niwashukuru kwa kutusikiliza na kwa kuona hili tukio ambalo limefanyika hapa mbele yenu. Hivyo sina mengi ya kusema sana, ambayo naweza nikasema kwamba mtuletee vijana, walimu wana nguvu za kutosha za kuweza kuwahudumia hao vijana wenu. Asanteni sana.